Jioni njema mtazamaji, hujambo? Karibu sana kwenye makala ya Jukwaa la KTN ambapo hii leo ulimwengu unaomboleza na taifa linaomboleza, na ni kufuatia kifo cha mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Kelvin Kiptum ambaye alifariki usiku wa kuamkia leo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo bado tunaifuatilia na tutazidi kukuletea taarifa hii katika taarifa zetu za sasa na hata baadaye. Kiptum aliaga dunia pamoja na wengine na kocha wake walifariki kwenye ajali ya barabarani usiku wa kuamkia leo. Tumepata kuzungumza na familia, jamaa na marafiki, vile vile viongozi kutoka tabaka mbalimbali nchini na ulimwenguni wameweza kutuma risala za rambirambi, na bila shaka tunatoa risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki kufuatia kifo cha Kiptum. Ni pigo kubwa sana kwa taifa. Viongozi mbalimbali wameweza kuzungumza akiwemo waziri wa masuala ya michezo na vijana humo nchini. Ameweza kutoa rambirambi zake akisema kwamba Kiptum atazikwa na katika mazishi ya kitaifa. Ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia na bila shaka tutakuwa tukikupeperushia kwa kina hata zaidi katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Lakini kutoka hapa kwenye jukwaa la KTN tunatoa pole pole kwa msiba uliowafika na tunaomba Mungu ailaze roho yake palipo na wema. Ni siku ya kuhuzunisha sana. Nikutambulishe kwa wageni wetu mtazamaji. Leo studioni tuko naye Elisha Omega, ni meneja wa biashara katika shirika la eWater Services, na vile vile tuko naye Susan Masila ambaye ni mhandisi wa maji katika shirika la eWater Services. Karibuni sana.
Asante.
Tumewaalika wageni hawa kutokana na mpango ambao umeanza ambao unaleta ushirikiano kati ya mashirika ya kibinafsi, serikali na serikali za kaunti katika kukabili uhaba wa maji humo nchini. Ni mipango gani ambayo imewekwa katika kukabili uhaba wa maji humo nchini, na je, italeta matunda? Kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba takriban Wakenya milioni 15 hawana ile access, hawana uwezo wa kupata maji safi ya matumizi ya nyumbani. Vile vile rekodi na takwimu zinaonyesha kwamba takriban Wakenya milioni 9.9 wanatumia maji, wanakunywa maji kutoka vyanzo vya maji ambavyo na havina maji safi, na ni hali ambayo tumeona ikichangia pakubwa katika kuongezeka na mkurupuko wa magonjwa ambayo yanatokana na maji chafu. Na ndio sababu tunataka kuangazia, je, mikakati ambayo inawekwa itazaa matunda katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anatumia maji safi pale nyumbani. Hata hapa Nairobi tumeona wengi katika mitaa mingi hapa Nairobi hawana ule uwezo wa kupata maji safi ya matumizi ya nyumbani. Tumeona mipango ambayo imewekwa na serikali ya kutoa dawa hasa za magonjwa kama vile kipindupindu ambayo yanatokana na maji chafu. Je, mipango ambayo inawekwa itafaulisha harakati za kukabili magonjwa yanayotokana na maji chafu? Lakini katika taarifa ambayo tunaifuatilia, kabla sijawashirikisha wageni wetu, ni kwamba taifa na ulimwengu bado zinaomboleza kifo cha mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Kelvin Kiptum aliyefariki usiku wa kuamkia leo. Kiptum alifariki pamoja na kocha wake Gervais Hakizimana baada ya kupata ajali eneo la Kaptagat kwenye barabara ya Elgeyo Marakwet Ravine. Kiptum mwenye umri wa miaka 24 atakumbukwa kwa kuvunja rekodi yake Eliud Kipchoge na kuweka rekodi mpya ya marathon ndani ya saa 2 na sekunde 35 katika mbio za Chicago Marathon mwaka 2023.
Tayari alikuwa ameratibiwa kuwakilisha Kenya katika Olimpiki za Paris mwaka 2024. Washikadau katika michezo na hata viongozi wa siasa wamezidi kuomboleza Kiptum kwa mchango aliotoa kwa michezo kimataifa. Bila shaka wanahabari wetu Elvis Kosgei na wengine kutoka Eldoret County ya Uasin Gishu wanatuandalia taarifa hiyo. Tutakuwa tukiipata katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1, na bila shaka tunatoa pole zetu kwa msiba uliofika familia ya Kiptum. Bila shaka kama taifa tutamkosa. Alikuwa amepeperusha bendera ya taifa kwa kuvunja na kuandikisha rekodi. Vile vile akiwa katika umri mchanga. Ni pigo kubwa sana, sio tu kwa taifa bali ulimwengu mzima, lakini tunaomba Mungu awape uvumilivu wakati huu wa majonzi. Kauli zenu za utangulizi kuhusiana na kifo cha Kiptum?
Kweli ni hiyo kifo nilipoiona jana usiku ilikuwa ni very shocking. Manake huu ni mwanariadha ambayo nilikuwa natarajia sana kwamba atakuja kuvunja ile rekodi ya kukimbia marathon ya kilomita 42 chini ya masaa 2, kwa sababu alikuwa bado ni mdogo, miaka 24, na alikuwa ameonyesha hiyo ukakamavu, bidii, na alikuwa naona kabisa ako na hiyo uwezo ya kukimbia na kuvunja hiyo rekodi ambayo haijaifanyika mbeleni. Nilikuwa na matumaini sana kwamba ataweza kuvunja hiyo rekodi ya marathon mzima chini ya masaa 2, na kweli ni pigo kubwa sana kwa familia yake na kwa taifa letu pia.
Bila shaka kauli yako?
Asante.
Kweli ni kitu cha kuhuzunisha sana kupoteza nyota kama yeye, especially kwa wale ambao walikuwa wanafuata nyayo zake, na tunaomba Mungu atamlaza mahali pema. Yes.
Peponi. Bila shaka ni taarifa ambayo inahuzunisha.
Yes, peponi.
Wingu la simanzi limetanda kote nchini. Na bila shaka tutazidi kukuletea taarifa hii pindi tunapopata taarifa zaidi, lakini Mungu awape uvumilivu jamaa na marafiki. Nilipotangulia kukueleza ni kwamba leo tunataka kuangazia namna ya kukabili uhaba wa maji hususan katika taifa ambalo tumeona takwimu zikionyesha kwamba zaidi ya Wakenya milioni 15 hawana uwezo wa kupata maji safi ya matumizi ya nyumbani. Takriban milioni 9.9 wanatumia maji kutoka vyanzo vya maji ambavyo ni chafu. Je, hali hii inaweza kukabiliwa vipi? Tumeona mashirika mbalimbali yakijitokeza kushirikiana na serikali na vile vile serikali za kaunti katika kukabili hili, na ndio posa tuko na wageni ambao juzi walikuwa katika kaunti ya Tharaka Nithi huko. Unajua mimi nimetoka Meru.
Oh, okay.
Aha.
Ni vizuri mmeanzia huko Meru.
Okay. Nzuri.
Tharaka Nithi. Elisha Omega ni meneja wa biashara katika eWater Services, na vile vile tuko naye Susan Masila ambaye ni mhandisi wa maji katika shirika la eWater Services. Unajua ni nadra sana kupata wahandisi ambao ni wa kike.
Ni ukweli, lakini pia uwanja huo sio rahisi sana. Unapata sana sana unapata ni wanaume ndio wako. Kwa hivyo kama msichana, kama mwanadada, lazima ujitambulishe na useme pia sisi tunaweza.
Bila shaka.
Ndio.
Elisha, tueleze mmebaini vipi kuhusiana na swala zima la uhaba wa maji humo nchini? Je, mmeweza kupata takwimu za ni Wakenya wangapi ambao wameathirika kutokana na uhaba wa maji?
Asante sana Zubaida. So ili mambo ya maji ni changamoto sio Kenya peke yake, dunia nzima. Na hii changamoto ni kubwa sana, sana sana Afrika kwa sababu ya mambo ya ekonomi yetu iko chini. Sisi ndio tumepata pigo sana na mambo ya mazingira ambayo inaitwa climate change. So kuna percentage kubwa sana ya Wakenya Afrika ambayo hawana maji. Na vile umesema milioni 15 hawana maji, na hata ni zaidi, by the way, ni zaidi ya hiyo. Kuna watu ambayo wanategemea maji kutoka kwa sources ambayo sio nzuri sana. Kwa mfano mito, unapata kuna wengine wanachota kwa hizi visima ambazo hazina treatment yoyote. So inahatarisha maisha yao kwa sababu wanapata magonjwa mbalimbali. So ningependa kutoa historia kidogo, alafu itachangia kwa vile nitaeleza mahali tuko kama eWater. So eWater ilianza mwaka 2015, 2015, na ilianzishwa na kule UK. Wakaanza project yao ya kwanza nchi ambayo inaitwa Gambia, iko kule West Africa.
Na kilichofanya sana sana waanzishe hii e-water services ni waligundua kwamba kunayo suluhisho mbalimbali na pesa inatumika sana na NGOs na wizara mbalimbali hata za kimataifa wanatumia pesa nyingi sana kuweka system za maji, kisha baadaye hiyo system ya maji inakuwa handed over kwa community ama wenye vijiji, na wakati inafanyika hivyo miaka 2 project inaanguka na watu wanapata wako na shida ya maji. So hiyo ndo iliwasukuma sana wakapata hiyo wito wa kuanzisha e-water. Na kule Gambia saizi kuna mifereji ambayo kwa miaka 8 zinafanya kazi. Baada ya hapo mwaka wa 2017 wakaanzisha hii pia project Tanzania, zaidi ya mifereji 600. Inasaidia sana watu zaidi ya 100,000 kupata maji safi. Na sasa hivi wamekuja Kenya na Tharaka Nithi County ndio ilikuwa kaunti yetu ya kwanza kuweka hii project.
Na mtarudi kwako tueleze zaidi, lakini mmeweza kutambua ni kaunti gani ambazo zimeathirika zaidi na uhaba wa maji? Kwa sababu tulivyotangulia kusema kuna takriban Wakenya milioni 15, milioni 9.9 wanatumia maji kutoka vyanzo ambavyo ni chafu. Mmeweza kutambua ni maeneo gani? Na haswa tunaposema kwamba uhaba wa maji, Elisha ametangulia kusema kuhusu mifereji, ni kwamba hakuna maji kabisa, ni vyanzo hakuna, ni vile ambavyo wamesema ni project ambazo hazifanyi kazi, au ni umbali wa mahala ambapo vyanzo vya maji vipo. Je, mmeweza kufanya utafiti huo kubaini tatizo haswa liko wapi?
Ndio tumeweza kuangalia masomo yaliyotangulia kabla tufike kuanza kufanya kazi huku. Na unapata kuwa nyakati nyingine unapata kwanza hizo project huwa ni kazi mingi, pesa mingi. Na unapata sana sana huko mashambani, sababu watu wanaishi mbali kutokana na mwenzake, unapata hiyo tunaita commercial viability inaleta utatizi mingi sana kwa wahudumu wa maji. Kwa hivyo unapata sasa kuweka hiyo ile tunaita capex, yani ile pesa unayohitaji kuweka kuanzilisha hiyo project hiyo unapata iko juu sana, alafu tena kuendeleza hiyo project iwe sasa tuite endelevu, yani sustainable, pia inahitaji pesa mingi sana. Kwa hivyo unapata ukosefu wa maji si sababu tu kuwa hakuna maji, lakini pia ile kuweka budget kuendeleza hiyo project pia inakuwa ni shida kubwa, na ndio maana hii wote ikaona sasa kuimprove hiyo financial sustainability kwa shambani pale ambapo tunaita ni rural, tuliona kwamba ni vizuri tukiwa tunahamasisha watu kutenga pesa kando ya kuendeleza project zao za maji manyumbani.
Na mmeweza kubaini maeneo ambayo yameathirika zaidi, au kwa mfano, kwa sababu umetutajia Tharaka Nithi, nini ambacho kiliwasukuma kuanzia Tharaka Nithi na sio Nairobi? Kwa sababu hata katika mitaa ya Nairobi hapa tunaona mitaa mingi haina maji. Mbona msianzie Nairobi mkaanzia Tharaka Nithi kwa mfano?
Asante sana Zubeida. Asante pia Susan kwa kujibu hiyo swali. Ningependa kuongezea kidogo, na uliuliza kama kunayo maji yako. Ukweli ni kwamba kuna changamoto mbalimbali. Unaweza pata kuna maji iko lakini hakuna investor ambaye anaweza kuja akafanya investment na kupelekea watu manyumbani. Na pia kuna maeneo zingine kwa sababu mazingira yamedorora, so unapata kuna area zingine mito zinakauka, so ni changamoto mbalimbali. So ningependa kusema kwamba kilichotupeleka Tharaka Nithi ni kwamba wakati e-water ilikuja huku Kenya, tulijaribu kuzungumza na counties mbalimbali. Vile unavyojua maji imegatuliwa. So the access point ya watu ni lazima tuende tushirikiane na county.
Kwa county.
So wakati tulipoanza kushirikiana na county ya Tharaka Nithi, ambao nawashukuru sana kwa sababu walikuwa very cooperative, kuanzia governor, CEC pamoja na chief officer, wali support sana hii mradi na wakatukaribisha Tharaka Nithi. Walipotukaribisha tuko na wahandisi kama vile Susan walienda kule wakafanya studies na scoping, kwa sababu even ndani ya Tharaka Nithi peke yake kunayo pia sehemu zingine ambayo iko na maji na kuna sehemu zimekauka sana. Target ya e-water ni wale watu ambayo wako marginalized na hawezi pata hii maji. So tulienda sehemu ya Tharaka Nithi ambayo watu wako na tatizo kubwa sana.
Na maji. Watu mashule, wanafunzi, wanawake wanachota maji kwenye mito, kwenye visima, wanatumia kukunywa na kupika. Na tukaona tuende tuanzishe project huko. Na pia tuonyeshe kaunti zingine na Wakenya wengine vile tunavyoifanya.
Na kuna maeneo mangapi ambayo mnayalenga, watu wangapi ambao mnawalenga, na tayari mshatambua maeneo ambayo mnadhamiria kuanzisha miradi ya maji? Kwa sababu tumeona serikali mara nyingi ikiwekeza katika kuchimba mabwawa na kadhalika. Lakini mlivyosema mara nyingi tunaona miradi ile inaanzishwa lakini tamati yake ndio haijulikani.
Inaanguka.
Na vile vile serikali imepokea vipi mchakato huo mzima? Je, kuna ushirikiano ambao mko nao? Na la pili hilo la mnalenga maeneo gani na watu wangapi?
Ndio vile mwenzangu amesema, tulibahatika sana kuingia kwenye kaunti ambayo walifahamu kuwa lazima maji iwe ili watu wakuwe na nufaa hata na afya nzuri, sababu kama kuna ukosefu wa maji safi na salama, unapata sana sana magonjwa kama kolera na diarrhea yanatamba, na kwa hivyo hata kuendelea kwa kiuchumi unapata ni ngumu sana kwa kaunti. Kwa hivyo Tharaka Nithi ni mojawapo wa counties ambayo ilikuwa, ilitu welcome na open arms. Na tuka sign mkataba na wao na tukakubaliana kazi yetu itakuwa gani na yao itakuwa gani, and it's very clear, hakujakuwa na kugusana mahali ama kukosanishana, hapana. Na kusema tu labda na pia labda mwenzangu ataongezea ni kuwa mfereji moja wa e-water huwa ina serve about 50 people, just one tap ina serve 50 people, na hiyo ni kuhakikisha kuwa wasichana watabaki shuleni, wataweza kusoma na kumaliza masomo zao, sababu sasa ile wakati ambao wangetumia kwenda kuchota maji umepunguka, sababu sasa mfereji umekaribia nyumbani. Na vile ambavyo tunajua guidelines za WHO zinasema round trip inafaa kuwa 30 minutes or less. Kwa hivyo sasa hii water inahamasisha huu ujumbe kuwa tukaribishe maji manyumbani ili pia wamama wapate nafasi ya kwenda kufanya mambo ya kiuchumi, ya kujiinua kiuchumi. It has also, imekuwa pia jambo nzuri ambavyo hii water inafanya sasa hivi Tharaka Nithi, sababu tunaona kuna hiyo wakazi wa Tharaka Nithi wamepokea huu teknolojia mpya na wakasema kuwa this is groundbreaking. Nimekosa hiyo jina, lakini groundbreaking sababu inamaanisha kuwa mimi kama mama nyumbani nikiwa na ile tag yangu ambayo mwenzangu atatuonyesha, naweza kujipangia mambo ya maji nyumbani, naweza weka budget niseme kuwa kwa mwezi natumia pesa hii na hii ku make sure niko na maji nyumbani. Na hiyo ndio one of the small steps, tunachukua two step, hatua ndogo ndogo tukimaliza huu upungufu wa maji ambao tunaongelelea leo.
Na kwa hivyo mnalenga kaunti zote au ni kaunti moja peke yake?
Tunataka vile mwenzangu amesema, tunataka by 2029 tuwe tumepata 1 million people ambao wanaweza sema yes, tuna access maji safe, salama na safi.
Na yule mtazamaji anayetazama sasa hivi anajiuliza, je, ni mabwawa mnayoyachimba, ni visima mnavyovichimba, au haswa mradi huu unafanyika vipi?
Asante sana Zubaida. So mwenzangu amejibu, amechangia sana. So plan yetu ama tuliokuwa nayo, tutaanza na kaunti tatu, na ya kwanza ilikuwa Tharaka Nithi. Tuko na mazungumzo na ambayo tumeshaandikiana MOU pamoja na Kirinyaga County. Hata kesho tu tunatembea huko kuangalia sehemu ambazo ziko na shida sana, tufanye assessment yetu, alafu tutachagua ni wapi tutaanza nayo. Hata kaunti yako tushatembea Meru. Tunafahamu sana changamoto ya maji iliyokuwa ile sehemu ya Tigania, na pia ukielekea Isiolo, hiyo sehemu yote ina uhaba kubwa sana wa maji. Hata nilishangaa sana kuona kuna shida kubwa sana ya maji Meru. Unajua mbeleni tukiwa watoto tulikuwa tunajua Meru ni mahali mvua inanyesha nyingi sana.
Kuna mvua.
So hata Meru tuko na mawasiliano na wao. Pia kaunti nyingine ambao tunazungumza na wao ni Embu. Pia kuna sehemu kubwa sana Embu ambayo kuna changamoto kubwa sana ya maji. Na najua maybe unajiuliza kwa nini tunaangazia hizo makaunti. Kama kawaida, unajua wakati mradi inaanza tuliona tuanze na kaunti ambazo haziko mbali sana na ni kitu mpya, Wakenya bado hawajui vile tunafanya. So tulianza na kaunti ambazo ziko karibu kwetu ku coordinate, na wakati inaanza sasa tutazidi kuendelea kwa kaunti zingine. So Hadi 2025 tumepanga kuingia kwa kaunti zingine 5 na kupeana maji ama kuweka hizi system ambayo itaserve watu 100,000. 2029 alivyosema, tunataka kuingia, tukue tayari tuko kwa kaunti 8, na kwa hizi kaunti 8 tutakuwa tunapeana maji kwa watu milioni 1 na zaidi. So hiyo ndo mpango tulio nayo, na tungependa county governments ambao wako na shida wanaweza tu approach na tunaweza wasiliana vile ya kuendelea.
Naam, na hapo nirejelee swali langu, haswa huu mpango unafanyika vipi? Mnaenda maeneo ambayo labda visima vimechimbwa ndio mnatoa maji pale, au mnachimba vile visima? Ni mabwawa mnayachimba? Ni mifereji mnayoiweka, au mpango huu haswa unafanyika vipi?
So hatua ya kwanza huwa tunaingia county, tunaenda tunasalimia wale ambao ndio wana lead department ya maji, alafu wanatuelekeza sababu wako na hiyo information tayari, wanatuambia kuna sehemu ambayo yani maji haijafika na wameathirika zaidi, kwa hivyo twende tutembee, tuwaone, tuongeleshe, tuone kama inawezekana. Alafu sasa tunapoona zile jiji ambazo tutaingia, then tunaingia sasa kwa design, tunaenda tuna drill borehole ambayo iko powered na miale ya jua, alafu inafikisha maji kwa tanki ambayo sasa inatembea na gravity, inafika kwa mfereji sasa kama hizi kwa sehemu.
Kwa hivyo huu ni mfereji.
Huu ni mfereji. This is a prototype. Yeah, mfereji moja tu.
Oh, hii ni component tu moja ya hii system nzima.
Yes.
Alafu kisha inakuwa vipi mkishaweka huu mfereji?
Ya system. Okay.
Unajua sisi tumezoea ile
So
Yeah, labda.
mifereji ambayo unafungua tu.
alivyosema sasa, au nieleze. So alivyosema, so hii maji inatoka kwenye borehole, ikishaenda kutoka kwenye borehole inaenda kwenye tank na kunakuwa na treatment ambayo inafanywa kudisinfect na kuua, kuangamiza bakteria na viini zote ambazo ziko kwa maji, kuhakikisha maji ni safi kunywa. Kisha inakuja kwa hii mfereji vile amesema, ndio kwa nguvu ya gravity. So ikishafika kwa hii mfereji, kila mwananchi okay.
Kidogo tu unaweza kuiweka mfukoni.
Oh, pole pole. Pole. Okay. Unaingiza. Pole. Kila mwananchi anakuwa na hii tag.
Utakuwa upande huu kwa sababu ya
Okay. Kila mwananchi anakuwa na hii tag ambayo iko na unique identification, vile unaweza ona hizo nambari. So hii system inakubali 100% efficient collection of revenue of revenue ya hii maji. So anaenda anaweka hii account number kwenye paybill, inakuwa na pesa, then anakuja anaguzisha kwenye mfereji. So mfereji iko na teknolojia ya ambayo tunaita Internet of Things. Akishaweka credit inaenda online, anakuja anaweka kwa mfereji, kama nikiweka hivi. So hii light inaonyesha kwamba sa mfereji inatoa maji, maji yanamwagika. Unavyoona hapa inaonyesha sasa hii tag yangu kwa mfano iko na shilingi 400 na pesa ambayo wana per lita ni 0.25 ambayo ni shilingi 5 kwa kibuyu ya lita 20. So inaonyesha vile ina dispense maji, na hii mfereji inakata tu pesa kulingana na maji ambayo imedispense, ambayo imetoa. Akishamaliza kuteka maji anautoa hivi na maji ina stop. So ni
Kwa hivyo si vile tunajua kuweka kufuli,
hakuna kufuli, hakuna operator, ni automatic. Yani tena hii inafanya unaweza teka maji wakati wowote 24 hours. Unaweza teka maji usiku, asubuhi, wakati wowote huu mfereji unafanya. Yeah.
Kwa hivyo unaweza kuketi.
Asante.
Mnaweka ngapi kwanza kwa mfano? Tuseme kwa mfano mkienda area fulani mnaweka mifereji mingapi? Mingapi inahitajika? Kwa sababu ulitutajia watu 50,
Households 50.
households 50. Kwa hivyo zinahitajika ngapi tuseme kwa kaunti nzima?
Sasa huo lazima tufanye hesabu kidogo sababu kuna ile demand, tunaita ile water demand, lazima tufanye hesabu tujue kuna households ngapi kwa hii kijiji tuseme, na kama wako hii namba basi maji inatakikana kwa kiwango hiki ama this amount, hii volume. Sasa hapo ndio tunasema haya, kwa hii radius tutaweka tap, kwa hii radius nyingine tap, lakini ni population, idadi ya watu na pia ile demand ndio inatuongoza.
Naam, nimeuliza hilo kwa sababu mlipotutajia kwamba ni nyumba 50, tuseme kwa mfano jirani yangu aje anataka bado nimpatie hii chip yangu. Kwanza mtu anaweza kupeana?
Unaweza mpea jirani yako aje ateke nayo maji?
Unaweza kupeana, lakini tuna recommend kila mtu awe na yake. Kwa mfano wakati tulianza hii mradi tulikuwa na process ambayo tunaita registration, watu wajiandikize hizi tag awe na, so kila nyumba ikiwa na tag yake ni nzuri, na tulikuwa na estimate kwamba kila nyumba iko na watu wanne, kwa sababu mfereji iko inaweza serve watu 200 hadi 250.
Watano.
So tuna recommend kila mtu awe nayo, na ni kweli hii mtu akipata hii tag ambayo iko na pesa, akienda kuweka kule atateka maji.
Na nilitaka kuuliza hilo kwa sababu ndio tujue labda watatumia maji kesho yashakwisha. Yanaweza kuisha yale maji.
Swali muhimu sana, na hiyo ndo tunaangazia. Sababu moja ambayo tuna focus nayo ni kwamba mtu akienda kwa mfereji asikose maji. Lazima apate maji. So tunayo system nzima ambayo tuna monitor, na vile nimesema internet tuko na masensa. Kukiwa na shida lote inaenda inarekebishwa haraka. Na Susan washapima borehole, washaangalia capacity compared to mahitaji ya watu. So hii maji itakuwa hata wakati wa ukame maji iko ya kutosha. Yeah.
Na ndio sababu labda wale watu wa maeneo kame wanawatazama kwa karibu sana wakiuliza mbona hamjafika huku. Kwa hivyo mtu anaweka vipi pesa? Kwa sababu umetuonyesha pale inaonyesha kuna shilingi 400 na kuna kiwango cha pesa ambacho mtu anastahili kuweka kwa kila wakati.
Kweli. Oh, so unavyoweka pesa ni kutumia paybill ambayo sasa tumegundua kule mashinani sio kama watu wako na shida sana hata ya kifedha. So kuweka pesa kama 100 haina transaction charges. So unaenda kwenye M-Pesa paybill, tuko na paybill number ambayo inawekwa, kisha ukishaweka paybill number anaweka hii namba ambayo iko hapa kama account number. Kwa hivyo ni automatic. Hii tag wewe unaweza kuniwekea pesa. Kama sina pesa, relative wangu anaweza niwekea, hata ukiwa ng'ambo anaweza niwekea pesa automatically mahali popote wako, na itakuja kwenye hii tag yangu, na nikienda kwenye mfereji nateka maji. Na hiyo pesa ambayo wanalipa, hiyo shilingi 5, inahakikisha kwamba hakuna wakati wote maji bomba itaharibika ama mifereji iharibike ama tanki kwa inamwaga maji, pump iharibike, kutakosa pesa ya kufanya maintenance. Kwa hivyo sababu yenye tunachukua hiyo pesa inachukuliwa ni kuhakikisha kwamba pesa ya operation and maintenance iko wakati wote.
Na nirudi kwa hilo swali la matumizi ya haya maji. Tuseme tumeweka pale kwa lile boma ambalo lina nyumba 50 ambazo zinatumia. Kuna wakati ambapo mnapima mnaona kwamba haya maji watayatumia kwa muda fulani. Mnaweza kujua hayo?
Ndio.
Na kwa kila tuseme hizo boma zinaweza kutumia hayo maji kwa muda gani?
Ndio. Huwa tukifanya sasa ile hatua ya kufanya design ya maji, tunaweza ona sasa mwaka huu watahitaji maji kiasi hichi. Alafu tukiendelea 5 years from now, miaka 5 watakuwa wameongezeka kwa idadi of course. Kwa hivyo sasa pia tuna project, tunahakikisha kuwa zile tanki tumeweka zitaweza pia kumeet hiyo demand, sababu hii water services kwa mfano tumesign mkataba na Tharaka Nithi kwa miaka 10 kukuja. Kwa hivyo miaka 10 lazima tuhakikishe kuwa ile infrastructure tumeweka huko nyanjani itakuwa bado inafanya kazi, yani ni endelevu, ni sustainable, isiwe mara kwa mara unatuona tumebeba tank tunaongeza sababu hatukuweza kufanya hiyo mathematics ama hiyo hesabu mbeleni. Kwa hivyo tunahakikisha kuwa tumefanya hesabu vizuri, tuhakikishe maji itakuwa hapo na kwa miaka 10 itakuja maji itakuwa inatosha wananchi.
Na labda kuna yule anatazama anauliza kama anaweza kujiwekea yake nyumbani. Tuseme kwa mfano mtu anataka awe na yake pale katika boma lake bila kushare na watu wengine. Na kuna maeneo ambayo yana maji aina tofauti. Kuna maji ya chumvi, kuna maji ya kawaida, na labda tuseme kuna maji ambayo ni chafu. Hii mashine inaweza kusafisha. Tutakuwa tukirudi na hayo maswali. Mtazamaji, endapo unakabiliwa na uhaba wa maji na una swali lolote, tuelekezee bila malipo. Nambari ni 22155, 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Tutarejea na maswali yako muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.